Anywhere. Shetani hajawahi kushinda hata siku moja. Mimi niliona vile ilifanyika nikasikitika sana. And you know, the wife is very humble, very soft wife, yeye ana mambo mingi, lakini fitina ya watu, naambia Pastor Ezekiel, mimi nimeona mengi kwa hii dunia, lakini hata haya yake yalikuwa mengi, but God stood. Na yule anapigana na Mungu, God is no respecter of man. God does not respect any man. You play with God, he has your life in his hands. He can do whatever he wants with you. So I want to thank the lawyers. Thank you very much. Thank you for standing with Pastor Ezekiel. Tuliambiwa kuna watu hawezi kucheza nao kwa hii dunia. Daktari wako na lawyer wako. Those are two people that you should stay with in very well in life. I want to thank you so much for standing with our brother. Na sisi tunamuombea. Mimi nimeenda kwake, nimeona. Let me tell most people, watu wengi hata kanisa, they rely on sadaka. You cannot rely on sadaka as a church. Any little you get, you must invest back. Tuliona shida wakati wa corona. Corona, muliona kanisa mingi zilifungwa kwa sababu most of the churches could not maintain the pastors. But the church should be able to invest back so that it can take care of its wafanyikazi wake. Mimi nilienda nikashtuka sana ile mambo niliona huko. Na yeye kazi tu, yani anatembea hata achoki. Mimi nikamwambia no wonder you is very skinny like this. You know, he's just too busy. He's just a busy bee. Anateremka hapa, anaenda, anaangalia hiyo, anatoka, anaenda anaangalia ingine. Aha, unamwona na Biblia yake ile hawachagi. Hata sijui kwa nini amewacha hapo. Ameifunika. Every time you see him, he's carrying his Bible. You have invested, mumetengeneza economy Kilifi. Ile economy mumetengeneza Kilifi. So many people are feeding from you. And you know, in this world, you should not worry. Mimi nasema katika hii dunia, nikifanya mambo, so long as God is happy, I am happy. You're not here to please human beings. Because binadamu wako na mambo yao, binadamu wako na chuki, binadamu walimsulubisha Yesu, hata Yesu aliwaponya, akawafanya mambo mengi, lakini bado alimuona Yesu ni bure. But at the end of the day, ni nani alishinda? Who is the owner of the universe? Si ni Yesu? Kwa hivyo mimi na ningependa tu Pastor Ezekiel, nilikuwa nasema tunashukuru Mungu kwa sababu yako na bibi yako, mkae ndani ya Yesu. Kama umjui Yesu, kama umjui, then your life, you live a very comfortable life. Yaani hata uonagi mambo, lakini wacha nikwambie, siku ile utajipatia roho yako, mwili wako kwa Yesu, utapitia mambo mengi. Sometimes you go and wonder, but if you know him, you get peace that surpasses human understanding. Mi napitiaga mambo, najifinya hivyo, najiuliza, am I normal? Mbona sisikii uchungu? Mbona siumwi hapa? Lakini another voice tells me it is because you know Christ. Ukimjua Mungu atakupatia amani, na najua Mwenyezi Mungu amewapatia hiyo amani. Angalia mbele. Huyo mkubwa alishikwa na Yesu. You know, because I've told you God is no respecter of men. Alimwambia ule unasumbua pale, yule ni wangu na sitakupatia amani mpaka ufanye nini? Umsaidie. Na akafanya hivyo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Mheshimiwa, thank you for being persistent. Huyo ni Mungu tu alikuwa anaongea na wewe. Asante sana. Kingine mimi ningependa kusema, Mbaitu tambaye akamba musumbi uwe banu tonise kibuthia muno. Mheshimiwa Ruto ameonyesha Wakamba madharau sana. Anakuja hapa Ukambani, anakuja anatutukana sisi. Ukitukana Kalonzo ni sisi umetutukana. Wewe ukiambia mtoto baba yako hana akili, inamaanisha Wewe mtoto na mama yako na kila mtu ana nini? Ana akili. Kiburi ni kitu kibaya sana. The way I know His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, hawezi kwenda Sugoi akaanza kutukana Ruto because he's a man of God. He's a man of God. Lakini yeye anamdharau, anakuja, anaongea, anafanya. Na mimi ni kweli sikuenda. Alikuja ako kwangu leo, mimi sijaenda. Number one, Pastor Ezekiel is my spiritual father even if he's my brother. Tunaelewana? Na hii hapa Pastor Ezekiel, I could not exchange it with anything. Tunaelewana? Kingine, nitaenda, mtu anatukana baba yangu, nitaenda kukaa na yeye tukiongea nini? That is, and I tell you know, wanaona Kalonzo ni mpole, Kalonzo ana maneno, is a diplomat, wanamchukua tu hivi. Wakamba usema itema yiti ya ubuthia. The liver chokes because it is very light. You can eat it very quickly, eh? Thinking that it's a very soft meat, it cannot choke you. But I just want to tell him, huyu unacheza na yeye ndio atakuja kukumalizia maneno. Na sisi we pray to our God who is alive. If you disrespect my community, Your Excellency, I am a daughter of this community. I am a daughter of this community. Na community yangu ikitukanwa, I'm sorry, I have no business with you. Even if you're the president of the Republic of Kenya. Respect my people and I'll respect you. Kwa hivyo kila mtu ashike lane yake. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wapende wasipende, hapa ni kwako. Na wewe sio kiongozi wa Machakos ama Kitui ama Makueni. Wewe ni kiongozi wa nchi yote, na sisi tulienda na wewe mpaka Bondo. Tumetembea na wewe hii Kenya. Wakenya wamekukubali. Ya focus, Your Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Focus. Keep your eyes on the ball. Na najua katika nguvu za Mwenyezi Mungu tutapata. Na hao wanaume wetu, aume ama itu makamba ninyo custodian mambai. Custodian mambai nao. Aume timo custodian mambai. Mwali okima ithiete kakita uko mutethecia kundi. Nundu ithiete yaka ithiete watethecia kana mwiasiata. Nundu okanenia Kalonzo nae na Kalonzo niwe mutumia witu wa baba nenyu ninywe ume ma baba okamba. Abuthia Kalonzo ni wamubuthia. Nundu ninywe custodian machao mambai, ninywe custodian mambai. Baba sasa, kama I'm sorry to use this Pastor Ezekiel, kama mbaya mbaya, lakini Yesu akiwa ndani. Because sisi mahali Mwenyezi Mungu anaenda tunaenda. Mahali Mwenyezi Mungu haendi hatufanyi nini? Hatuendi sisi. Yeah, like.